Ebana, mambo vipi mwanamichezo, ligi kuu Tanzania bara. Sasa umebaki mchezo mmoja pekee tuweze kutamatisha safari ambayo ilianza muda mrefu toka mwaka jana na sasa mwaka huu inakwenda kutimia. Young Africans wakiwa mabingwa, lakini vita mshindi wa pili na vita mfungaji bora bado ikizidi kushika kasi. Inasikitisha sana, klabu ya Mtibwa Sugar imeshuka daraja rasmi baada ya miaka 27 ukitoa Young Africans na Simba Sports Club. Mtibwa Sugar ndiyo klabu iliyodumu muda mrefu zaidi katika ligi kuu Tanzania bara. Ilianzishwa mnamo mwaka 1988 na kikundi cha wafanyakazi kwenye kiwanda cha Mtibwa Sugar Estate Limited. Timu hiyo ilianza kucheza soka kwenye ligi ya mkoa mwaka 1989, ikasogea hadi daraja la 4 mwaka 1996, ilipanda ligi kuu daraja la kwanza na hatimaye mwaka 1997 ikapanda ligi kuu rasmi. Baada ya kupanda ligi kuu, Mtibwa Sugar walitoa back to back ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ukitoa klabu za Young Africans ambayo imechukua ubingwa mara 30, Simba mara 22. Mtibwa ndio klabu iliyotoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara nyingi. Mtibwa Sugar 1999 na Mtibwa Sugar mwaka 2000. Misimu mitatu mfululizo Mtibwa Sugar waliponea play-off, acha washuke daraja wakajipange upya huko Championship. Note: watoto wajuzi wanaweza kuiona kama klabu ya kawaida, lakini kwa Wakongo wanaelewa ukubwa Mtibwa Sugar. Mwaka 1999 ligi kuu wanachukua mabingwa, mwaka 2000 wanachukua ubingwa, mwaka 2009 Ngao ya Jamii, 2010 Mapinduzi, 2020 Mapinduzi Cup, 2018 FA Cup, CAF Cup. 2000 walifika second round, 2001 walifika first round, 2002 second round, CAF Confederation Cup 2004 walifika first round. Goodbye Mtibwa Sugar. Geita Gold pia anasubiri mechi ya mwisho dhidi ya Azam FC Nyankumbu Stadium. Aungane nanyi iwapo akipoteza au Tabora United akishinda. Game za Geita Gold ana alama 25, Mtibwa yupo alama 21. Safari yao tunasema imetamatika kwenye ligi kuu Tanzania bara, na tunawatakia kila la heri huko waendako, kwa maana wamedumu kwa kipindi kirefu. Katika misimu mitatu iliyopita walikuwa wakiponea chup chup play off, na sasa rasmi hawana cha kujitetea zaidi.